Na wajumbe wa baraza watapita huku mbele kwa ajili ya kupokea washiriki hawa wapya. Jamani, kanisa la Bukerebe, hawa ni washiriki wenzetu ambao wameamua kutoa maisha yao kwa Yesu, na hivyo siku ile ya Ijumaa walimkubali Yesu na wakaamua kubatizwa katika ubatizo wa maji mengi. Mnasemaje kanisa kwa waumini hawa? Basi Bwana atubariki sana. Nalo neno moja tu katika Matendo sura ya 20 na ule mstari wa 28 nitasoma. Nalo linasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake. Anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo. Hili kundi ambalo liko hapa mbele yetu la hawa watu watatu. Mtume Paulo anasema ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake. Waumini wote wa Bukerebe, hawa watatu Roho Mtakatifu ametuwekea sisi kuwa waangalizi ndani yake. Anasema mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Hawa Yesu amewanunua kwa damu yake mwenyewe. Anasema najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Mshirika wa Bukerebe, hawa ni waumini wapya. Usio miongoni mwa mbwa mwitu watakao walalua hawa mpaka wakarudi nyuma, ila ukawatie moyo na kujifunza nao na kuangalia na kuwaelekeza, kuwasogeza kwa Yesu Kristo. Bwana awabariki. Basi niwaombe baraza la kanisa, watapita wakiwashika mkono yao kwa ajili ya kuwapokea, lakini Sabato ijayo mtapokea vyeti vyenu vya ushirika pamoja na vile vya ubatizo ili kusudi muweze kuingizwa katika ushirika. Basi.